Ongea peke yako baba, vipi?
Haya baba, hapa ndo kwenu, naona unaongea ongea peke yako. Pole pole babangu, naona ujio wako ndo umekuja kuharibu mipango yangu sasa, si ndio?
Mipango gani?
Kuanzia saa 12:30 nisione kwato yoyote na katisha katisha kwenye huu uwanja huu. Umenielewa eh?
Kwa nini sasa?
Naomba ufuate masharti yangu mimi kama mwenye nyumba.
Ah. Hii likizo sasa ishakuwa ina janga. Sio likizo ya heri kabisa. Ndio kwanza nimeingia yani leo hii nimeingia. Nishakutana na masharti kibao. Hapa nipo mzako nishachoka hata kukaa hapa. Sikufichwa wala nini.
Masharti kibao mpaka nimeshachoka mimi. Sasa kama unajiona umechoka, ni muda mwafaka wa kuchukua kilicho chako na kurudi chuoni.
Nirudi chuo. Kiwepesi wepesi tu. Sasa hapa ndo nimepata jibu kwa nini wewe mama hutaki kukaa na watu. Wewe mama ni mchawi. Wewe mama ni mchawi kabisa. Ndo
Ah, pole sana. Labda ningekueleza ukweli. Huu sio uchawi, bali ni utamaduni.
Hivi Denisi, mbona toka umerudi huku kijijini unakuwa umebadilika na mambo ya ajabu, kwa nini?
Mambo gani?
Ina maana uone au? Unaona upo sawa?
Kivipi yani?
Haya basi sawa. Nataka uniambie ukweli wote, kila kitu ambacho mimi sikijui kuhusu zile damu.
Sina chochote ninachokijua kuhusu damu.
Denisi, nishaona kitu sio chini ya mara moja wala mara mbili. Na hapa ni kwako wewe. Utaniambiaje wewe hujui? Nikamuulize nani? Ina maana unificha hadi mimi? Mimi si mpenzi wako, kwa nini unifiche? Na kama hujui, mbona siku ile ulinikataza nisifute wala nisiziguse? Kuna kitu gani ambacho unakificha?
Hivi wewe ni kwambia lugha gani uelewe?
Hiyo ni juu yako Dennis. Uongee lugha gani? Uongee kitu gani? Ili mradi tu mimi nijue ukweli ni nini. Nini unaficha? Eh? Unaficha nini?
Naficha nini kitu gani? Si nishakwambia sijui chochote kuhusu damu, au unataka niongee lugha gani sasa naye? Alafu usinizingue, umesikia? Tena nakuomba ulale. Oh, shauri lako.
Hivi nililala wapi? Mbona kumbukumbu inaonyesha kwamba mimi nililala kule? Hapana, nililala huku. Ila Denisi leo lazima nieleze kuhusu zile damu. Zimefikaje fikaje mule ndani? Na kwa nini anikataze nisifute? Atanieleza tu ukweli wote, atake asitake. Mwanzo za asubuhi.
Mbaya.
Ubaya wake.
Wewe umesahau ulichokifanya kule?
Sijui ndio nikakuuliza.
Wewe si ulala kwangu?
Mimi.
Sasa unataka kunibishia au?
Denisi, hebu acha ndoto. Mimi nimelala kwako.
Wewe umelala nyumbani kwangu mimi. Cha ajabu usiku nastuka sikuoni hivi. Naenda kuangalia mlango, mlango umefungwa vile vile. Wewe ulilala wapi au ulitoka toka vipi pale?
Sikia Denisi, nikwambie. Mimi sijalala kwako. Ushanielewa? Yaani sio kama nabisha, yaani ni ukweli kabisa mimi sijalala kwako. Ushanisikia? So unajifanya unakuja na mada zako hapa ili unipoteze maboya, usitake kuniambia ukweli kuhusu hizo damu zinazoendelea huko nyumbani kwenu. Usitake kunichanganya.
Esther. Esther, usitake kunitibua, umesikia wewe? Nataka uniambie ulitoka toka vipi mle ndani aliyakuwa mlango ulikuwa umefungwa? Usinifanye mimi mtoto mdogo, umesikia wewe?
Sikia nikwambie Dennis. Acha nimalize kazi zangu, nikishamaliza tutaongea vizuri.
Msijali, damu kwa ajili yenu itapatikana. Mimi ndo gwiji la kijiji, gwiji liloshindikana ndani ya kijiji hiki. Nitajitahidi niue jitu lolote, ili mradi mnachotaka kipatikane kwa ajili ya ulinzi wangu mimi. Sawa? Mayope, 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 mayope.